Nataka wakiwa huko wakumbuke vijana, kwa sababu yale tunayoyapitia huku wanajua, na tulikuwa na wao hapa, na sisi pia ambao bado hatujafika kuwa uongozini huko, tuna imani ya kwamba hata sisi pia tutakuja kufika huko, lakini nataka wakifika huko kenye watilie manane sana, wakumbuke vijana na wajue vile wanaweza kuja kusaidia vijana wenye wako hapa chini, wao pia wainuke wakuwe kama wao.
Vijana wawe viongozi, lakini kuna vile wanataka experience, yani ujuzi katika kazi yenye unataka. Unapata kama sasa wanachukua wazee badala ya kuchukua vijana, wanachukua wazee badala ya kuchukua vijana. Sasa hilo jambo linaleta kero sana. Hatuna budi ama tunaona kama tumepotoswa sana na serikali.
Kumaanisha hiyo kitu ambayo wanasema eti vijana ni viongozi wa kesho ni kweli, sababu saa hii tumechagua vijana, wazee wengi tumewarudisha nyumbani. Tumechagua vijana ambayo wako chini ya umri ya miaka 50 kwenda chini. Sasa ni kitu ya maana sana, na pia ninawaambia vijana ambayo bado wako labda hawajapata nyadhifa mbalimbali za uongozi kwamba nyinyi pia msife moyo, mtakuwa tu viongozi wa kesho, jinsi ambavyo vijana wa jana wamekuwa viongozi wa leo.
Hiyo dhana kwamba vijana ni viongozi wa kesho ni dhana tupu kabisa, ni dhana ambayo haina mwelekeo, kwa vile hii dhana huwa inatumiwa tu kipindi cha siasa, na siasa ikishapita dhana hilo linatupiliwa katika shimo la sahau, na hakuna yule ambaye ataweza kufikiria kwamba kuna vijana ambao waliweza kumsaidia kufata kura zake, ama kuna vijana ambao waliweza kumsaidia kupiga kura zake na akafaulu katika uongozi.
Hii ni mara ya tatu ambayo tunapata very young leaders kutoka Nandi County, kuanzia governor, senator, women rep, na tumeona pia uongozi wa county assembly inaenda kwa vijana. Matarajio ni mengi, lakini sasa wana disappoint because it's not about vijana tu kwa uongozi. Expectation ni kuwa vijana watakuwa pale kwa uongozi ili walift vijana wenzao na kuunda programs ambayo inafaidi vijana wenzao.
Tuko na imani na hao vijana kwa sababu hao sasa wanaelewa shida tunayopitia saa hii. Vijana ndio wanapitia shida mingi, wengi hawana kazi, na hao wenyewe sasa ndio vijana wenye tumewachagua ni wale wale wenye wanaelewa hizo shida, wenyewe watatekeleza na watahakikisha ya kwamba vijana wameinuliwa kimaisha.
Look at the president, I think it is the most youthful since independence. And we hope all this is going to develop into participatory economics for all of the people, including even the boda boda. You can see the boda boda are also youth, and therefore they expect a lot of input from these leaders.
Kama tuliona mabunge, issue ya kwanza wameenda kupresent ni matumbo zao. So tunaambia mkumbuke kenye mlitoka, msiende huko msahau ground, mwanze kulobby kuongezewa salaries ni nini, na mjue sisi pia wengine hapa tunang'ang'ana na hii economy sasa ni mbaya. Unaona sasa mkijiongezea the more tunaumia. So mkuwe considerate, mtosheke na ile mnapewa, na hiyo pia inakata across pia county. Msijikumbuke sana, mkuwe selfish, mtukumbuke mayouth hapa nje.
Tunawapa motisha hawa vijana waweze kuangalia sana utumishi kwa watu ambao waliwatuma kwa ajili ya kazi hiyo ambayo wanaenda kufanya, kwa sababu kila kazi kina wakati wake. Nao vile vile waweze kujijenga na kujimudu, waweze kuwa na wajibu mkubwa katika hali ya kutegemewa na wale ambao wamewatuma kwa ajili ya utekelezaji wa uongozi wao.
Na mengi yamesemwa pale ya wananchi, na kabla tuende mapumzikoni tu tulikuwa tunaangazia swala zima la miswada kupitishwa bungeni na miswada kucheleweshwa pale katika mabunge la kitaifa. Na Kiborek, labda tukija kwako tu, ni swala zima ama na pia ni swala zito la kufuata matakwa ya chama ikilinganishwa na matakwa yako wewe mwenyewe katika kupitisha miswada bungeni.
Naam, matakwa ya chama ambayo mimi ni mwanachama wa chama ya UDA, chama ambayo ni kwa Kiingereza nasema is for the people, by the people and for the people. Ni chama Ambayo iko na utangulizi ya watu, wale watu ya chini. Ni chama ambayo inapa maisha wale watu ya chini, wale wanyonge ya chini. So mimi ninapoketi huku sidhani tutatofautiana sana na malengo ya chama yangu, sababu chama yangu inapenda watu na mimi pia napenda watu. Ya pili, rais ambaye ni party leader wa chama yangu ni mtu anasikiza. Kukiwa na mswada ambayo labda kidogo haiendi vyema na watu yangu na watu wale nafikiri na wa represent, nitajaribu kuongea naye kwa kichemba, nimwambie ingefanywa hivi na hivi na hivi, ingesaidia, ingekuwa bora tu improve ile labda chama inaweza leta ambayo naweza ona tunatofautiana. Kabla ya kuja juu na kushout na kutofautiana, nadhani nitajaribu kuaddress ili tuweze kupata solution ambayo itakuwa bora kwa nchi. So kwa umbali sidhani sana tutatofautiana chama, sababu chama yangu ni ile niliingia na mawazo yote nikijua chama inapenda watu na iko na nia ya ku improve maisha ya watu ya kawaida. So kwa mbali sioni tutaenda mbali nayo. Kwa ya two third gender ulisema, two third gender nafikiri ita take to natural course kwangu mimi. Huwezi leo ukasema kuanzia leo constituency ya Mumias East ni lazima mkuwe na mwakilishi ama ni wa kike ama ni kiume. Ni demokrasia. Two third gender na kidemokrasia kidogo zimekataa kuambatana. But ukiangalia Nakuru for example, governor wa Nakuru ni mama, senator wa Nakuru ni mama, women rep ya Nakuru ni mama. Karibu Nakuru tuishitishe mtupatie man rep, sababu ukiona pale kumekuwa na kina mama wengi karibu, lakini ni nature na kujituma kwa viongozi na kufanyia watu kazi. Wananchi waangalie mtu kama wewe ni wa kike, wewe ni mdogo, wewe demokrasia ya Kenya imefika mahali watu wanaangalia mtu kwa sera zake. So nafikiri tukienda polepole itajibalance sababu ya mawazo ya watu. Ya pili, ndugu yangu, kuemphasize kwa ile tulikuwa tumesema ya sheria tunazopitisha kule bungeni itasaidia yenye nafikiria mimi kuna nikiangalia zaidi, ukiangalia taarifa hiyo, highlight ya taarifa, mesema watu wanasema mbolea haijafika wapi, mbolea inaenda huku, lakini kuna sehemu ambayo ni hasara, sehemu ya wafugaji ng'ombe, wafugaji mifugo. Ukipatiana fertilizer ng'ombe upee fertilizer, ukipatiana subsidy au peane subsidy ya mbuzi. So hao watu wanakuwa wamehangaishwa sana na kiangazi. Unafuga ng'ombe yako inafika 100, kiangazi inafika inaua 80, unabaki na 20. So nafikiri pale tunahitaji sheria ya kucushion wale wa kweli kusaidia wale wafugaji wasiweze kuhangaishwa.
Naam.
Tuweke pandams, tuweke sheria ya kuwekea pandams ng'ombe iweze na kunywa maji, tuweze tuwasaidie na hata marketing ya ile nyama yao iweze kuwa ya faida, tuweze tunauza kama ni kuuza kwa nchi za nje, kama KMC structure vizuri ile iweze KMC, najua KMC kwenye mimi natoka wanafuga ng'ombe, lakini sijaona ng'ombe imepelekwa KMC. Na KMC iko hapa nasikia inafanya kazi. Sijui wanatoa wapi ng'ombe yao KMC. Labda inapatia ile maranches ya mabwenyenye, priorities wanapeleka ng'ombe pale. So nataka tu structure ile mtu anafuga ng'ombe kule Baringo, Samburu ama Laikipia, ile ng'ombe yake iweze kuwa ya faida juu ile ardhi alipewa na Mungu haiwezi ikafanya kazi nyingine ni ya kufuga.
Na labda swala zima la ukizungumzia masuala ya ufugaji, kuna swala la kero la wizi wa mifugo ambao unafanyika kila leo katika maeneo ya Baringo na vile vile kabisa.
Nilikuwa na haja hapo ndugu yangu Hassan, nilikuwa na haja hapo. Ya pili, nafikiri pale bunge tutaenda tuunde sheria. Mimi nitakuwa mmoja wao ya kuketi na kuunda sheria ile cattle rustling, wizi ya ng'ombe iweze kuwa classified kama terrorism. Ukishindwa na bunduki, ukishikwa na bunduki ukiiba ng'ombe uweze kufungwa hukumu kama ya terrorism. Iweze serikali iweze kuweza kuwafuata wale wezi ya ng'ombe kama vile wanafuata terrorist. Watumia ATPU kufuata wale watu juu wale watu ni terrorist. Ile si ng'ombe, kuiba ng'ombe zamani ilikuwa ni mambo ya cultural, ilikuwa cultural practice. Siku hizi ni biashara. Mtu anaiba ng'ombe aenda auza, mabunduki inakuja zinatoka nchi za nje, ile zinatumiwa na the same terrorists.
Naam.
So I would want to ask the government wa classify cattle rustling ikuwe kama terrorism, ili ukiiba ng'ombe the penal code unapata ni kama ya terrorism, so that watu waachane na mambo ya kuiba ng'ombe, tuweze tujijenge, tulee familia zetu, tulee, tufanye biashara kama watu wengine. Penye sisi tunatoka ni mali, unapiga step 10 mbele, kiangazi na kurudisha step 10 nyuma. Unapiga 7 mbele, wizi ya ng'ombe na kurudisha 12 nyuma. Watu wamekuwa IDPs, watu wamefurushwa kwao, watu wamenyanyaswa. So inabidi tuunde sheria ambayo ni friendly na watu. So wakati dadangu hapa atakuwa ana champion mambo ya chai Na hapa huyu ndugu yangu atakuwa anasema mambo ya miwa, mimi pale nitakuwa na champion mambo ya ufugaji, iwe kuweze kuwa faida ya mwenyewe, kuwe na dams, ile pandams, kuweze kukuwa na subsidies ya fertilizer wakipata, tunauza subsidy ya ile ya kuosha ng'ombe dip, ile mnanda ya kupeleka ng'ombe.
Shukran sana. Shukran sana. Na sasa kwa kifupi tu tuzungumze na vijana wenzetu ambao wako kule nje na vilevile kabisa wale wananchi ambao wana matarajio mengi kuhusiana na jinsi ambavyo mmepanga kuwatumikia na kuwafanyia kazi katika miaka 5 ijayo. Labda nikianza tu na wewe Cynthia Muge, zungumza na wale wananchi ambao walikupa fursa hiyo kwa sekunde 30 tu hivi, ukiwaeleza tu kile ambacho wanafaa kutarajia katika uongozi wako kama mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nandi.
Asante sana Hassan kwa hizi dakika moja ama sekunde 30. Nataka kuchukua hii nafasi ili niweze tena rudia kuwashukuru wakazi wa Nandi, vijana, kina mama na wazee kwa sababu ya ile nafasi ambayo walinipatia na vile tuliahidiana, vile tulikuwa kwenye msafara wa kisiasa tukiomba kura, nitasimama vile tuliahidiana, nihakikishe ya kwamba kwa department ya education, kwa masomo, nihakikishe ya kwamba watu ama wanafunzi ambao hawana uwezo wa kwenda pale shuleni wanapata udhamini na watakuwa wanapatiwa hiyo udhamini kwa hali ya uwazi ambayo mwenye ana deserve aweze kupata hiyo pesa ili aweze kusoma. Mambo ya technical training sana sana kwa kina mama ni kwa hiari. Kama kuna mama anaona ni kama ni vizuri apate technical training ili aweze kujimudu kimaisha, nitaweza kutoa hiyo pia katika ile ofisi ya NGAAF ili aweze kurudi shuleni aweze kupata hiyo technical training. Maneno ya mentorship tumeongelea hapa, maneno ya 2/3 gender rule. It's about time pia tuweze ku mentor the girl child to a woman leader in the future. Tuweze kuhakikisha ya kwamba tumeweka mikakati, tuwasomeshe pia tuwafanyie mentorship na hapo mbeleni pia waweze kuwa viongozi. La mwisho ni ya kwamba hiyo maneno ya bottom up, kawaida tunaambiwa ama watu wanaambiwa watengeneze groups ili waweze kupata pesa za serikali. Nataka kuahidi ya kwamba tutakapofika pale nyumbani tuhakikisha kwamba hizo groups angalau moja ama mbili ya vijana walemavu na pia ya kina mama itaweza kutransformiwa into a company, na tuweze kuhakikisha kwamba pale ile story ya AGPO waweze kupata biashara angalau moja ama mawili kwenye serikali yetu ya Kenya Kwanza ya 2022 hadi 2027. La mwisho ni kuhakikisha ya kwamba maneno ya business opportunities, kila mtu aweze kupata nafasi ya kufanya biashara moja ama mawili. Ya mwisho kabisa ili niweze kutamatisha ni ya kwamba maneno ya legislation, oversight na representation mtaweza kuyapata kutoka kwangu, niweze kuwafanyia lile jambo pale National Assembly kwa ustadi na kwa kuhakikisha kwamba maneno ambayo mnataka ziweze kuwa address National Assembly, nitaweza kufanya hilo. Kwa hivyo asanteni sana kwa hiyo nafasi, tutafanya kazi pamoja vijana, tushikane pamoja ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Asanteni sana watu wa Nandi County. Hii weekend tutakuwa area tuweze kuchapa kazi.
Asante sana na labda tukienda kwake tu Salasya, utueleze tu ama mueleze yule mwananchi ambaye alikupa kura, sema naye ili awe ni mwenye kutarajia ama matarajio yake yatakuwa ni yepi kwa uongozi wako wa miaka 5 ijayo.
Okay, kwangu mimi nataka tu, kunajua wengi wamenitumia ujumbe kuhusu mambo ya CDF. Tuta make sure ya kwamba CDF ipo, na kwa sababu CDF ipo, tuta make sure kwamba hiyo CDF iko na tunatumia ile sheria ambayo ilikuwa ya 2015 NGCDF, ile mambo ingine ya 2013 ndio iliondolewa. Na kwa kuambia kwamba pia yale mambo ambayo tunakuwa na wale wa Kenya ambao wanajiuliza hawa bunge tumewapeleka tu huko na wameanza kuongea mambo ya mishahara, mimi nataka kuambia kwamba hiyo ni siasa ambayo inachezwa na ule mama anaitwa Sarah Serem, na pia kuambia the COG ambao pia wako katika hii maneno ya CDF kupiga vita kuonyesha kwamba ati hii CDF itolewe, ya kwamba wale wa stick into mambo ya primary na secondary hazijakuwa devolved, na sisi tutasimama imara ili ya kwamba hiyo CDF iendelee kusaidia wale vulnerable people ambao wanatoka familia ambazo haziwezi kusoma. Na pia vijana wangu wako huko nyumbani, mwanze kujipanga ili ya kwamba sisi mwanze kuwa creative, innovative, na sisi kama wabunge wakati tunaenda huko tuta create environment ambayo itakuwa mzuri ya kufanya biashara.
Naam, shukrani sana, na labda tukimalizia tu na wewe, walikuamini wananchi wa Mogotio watarajie nini kwa ufupi sana?
Asante sana. Nataka kuwashukuru kwanza hasa watu wa Mogotio kuanzia kule juu inaitwa Sirwa, Peter Emining, Kiptoi, Mogotio, Kisanana hadi Waseges.
Wote nataka niwashukuru kwa kunipa hiyo fursa. Ya pili nataka niwaambie vile tulisema, tuliahidiana tutaweka KMTC Mogotio, niko hapa sababu ya hiyo. Tuliahidiana ya kwamba tutapatiana basari kwa njia ya uwazi, tutafanya hivyo. Tuliahidiana ya kwamba tutajaribu kusukuma percentage ya coverage ya stima, nitafanya hivyo. Tuliahidiana ya kwamba tutang'ang'ana kutengeneza barabara zetu hizo zikuwe inasumbua mkienda nyumbani, tutafanya hivyo. Mambo ya kazi, we'll address it as a national challenge which needs a national solution, sababu vijana wote kwa Kenya hawana kazi. Itabidi tuunde bunge masheria ambayo itarudisha kazi kule kwa vijana wengi ili tuweze kusaidika. Mimi yangu ni niko chini yenu. Hata nakuja ground sasa, tuonane pale ground kesho.
Asante sana, shukran sana kwa hayo umewasikia, na sasa matarajio ni kwamba tuone jinsi ambavyo watakuwa wanafanya. Asanteni sana kwa kuja Cynthia Muge na vilevile kabisa Peter na Reuben Kiborek, asanteni sana kwa kuja. Na sasa mpenzi mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, kwani taarifa kuu za Sema na Citizen na kujia nazo baada ya muda usiokuwa mrefu.